Watu ya Mumias East kwa bunge kuu la Kenya, na nataka kureact kwa ile statement ya ndugu yetu waziri wa ulinzi ndugu Eugene Wamalwa amezungumza kwa kwamba akionyesha kwamba ilikuwa madharau naibu wa rais kwenda ku campaign kule Gatundu South ambapo Mheshimiwa Rais Kenyatta anatoka. Mimi kwanza niambie ndugu yangu Eugene kwamba yeye akiwa waziri wa ulinzi, waziri wa ulinzi ambapo ana vifaa ya vita ya kupigania wananchi wa Kenya from the internal external aggression, yeye hafai, hangestahili kuwa ule wa kuanza kuchagua sehemu ya kisiasa yenye anaunga mkono, kwa sababu ile kitengo yenye ameshikilia ni kitengo yenye inahusisha kila mwananchi wa Kenya. Na jambo la pili pia ningependa nimjulishe kwamba kulingana na sheria ya Kenya saa hii, mawaziri hawafai kujihusisha kwa maneno ya siasa, haswa ikiwa siasa motomoto kama sasa hii yenye tunafikia, kwa sababu wale wenye anapigania na wale anapigana nao wako na ruhusa ya kuwa viongozi kuanzia mwezi wa 8 kuendelea mbele. Kwa hivyo Eugene akiwa waziri wa ulinzi hastahili kuzungumza yale maneno alizungumza. Na hata hivyo sisi tuko na uhuru wa kukampeni kila mahali penye mwanasiasa yote anatakana aende. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta anamaliza muhula zake ya miaka 2, hata kuwa rais tena. Sasa sisi tukiwa watu kutoka sehemu hii ama wa Kenya tumeshindwa kujua ni heshima gani yenye Mheshimiwa naibu wa rais amekosea Uhuru Kenyatta kwa kwenda ku campaign kule mahali penye Mheshimiwa Uhuru Kenyatta anatoka kule Gatundu South. Sisi tukiwa Wakenya tunajua hata kwangu penye mimi natoka, ingawaje mimi ni mfuasi wa UDA, lakini watu wote wako na ruhusa ya kuja kukampaign kule Mumias East, na vile vile watu wote wako na ruhusa ya kwenda kukampaign kule Gatundu. Watu wote wako na ruhusa ya kwenda Sugoi kwenye Mheshimiwa naibu wa rais anatoka kukampaign huko. Watu wote wako na ruhusa ya kwenda Bondo kwenda kukampeni kwenye ndugu Raila Amolo Odinga anatoka. Kwa hivyo kuanza kubalkanize nchi ati hapa ni mahali penye wanasiasa hawezi kwenda na hapa ndio mahali penye wanasiasa wanaenda, nafikiria Eugene amekosea na anafaa kuomba msamaha wa Kenya. Sisi tukiwa wana UDA na tukiwa watu ya Kenya Kwanza tunajivunia hii mrengo yetu ya Kenya Kwanza kwa sababu tukiwa viongozi kutoka Western, juzi tuliona wakati ule naibu wa rais alienda Umarekani na baadaye akaenda Uingereza. Ule tulikuwa tunaona akitembea na naibu wa rais alikuwa Musalia Mudavadi. Leo hii Raila Odinga yuko kule Uingereza, lakini wale tunaona akitembea nao ni Peter Kenneth na Ngilu na watu wengine wenye hawajulikani. Hakuna mtu kutoka Western wenye tunaona anatembea na Raila Odinga. Kwa hivyo sisi watu wa kutoka Western tuko na stakes nyingi, tuko na interest nyingi kwa Kenya Kwanza, na ndipo Eugene akiwa mtoto wetu kutoka huku anastahili kuomba watu ya Western Region msamaha kwa sababu anapotosha watu ya Western Region. Na mimi nasema hivi kwa huzuni mkubwa, kwa sababu watu aina ya huyu Eugene walizungumzia Waluhya 2017 wakasema Uhuru Kenyatta hatakuwa rais. Uhuru Kenyatta akawa rais. Leo hii ndio anatuangalia tu kwa dirisha, kwa sababu sisi hatukuchangia yeye kuwa rais wa Kenya. Miaka 5 watu kutoka Western Region wameumia, na hatutaki tena William Ruto akiwa rais. Sisi watu ya Western tusiwe part and parcel of the government ya William Ruto. Na mimi nimeambia watu hata kama hawajui analysis yoyote ya kujua ule atakuwa rais, angalia ndugu zetu kutoka Central Watu ndugu zetu kwenda Central hawaendange mahali penye hawajui kuna mwelekeo ya uongozi, na ndipo naona watu yote, hata mama vile nimesikia leo Mama Martha Karua akizungumza kwamba anaangalia grupu yenye iko na wezi kidogo. Grupu yenye haina wezi ni grupu yetu ya Kenya Kwanza, kwa sababu tuko na Mheshimiwa Musalia Mudavadi, tuko na ndugu Wetangula, wale hawajatajwa kwa maneno yoyote ya ufisadi, na huko kwingine kuko na line up refu ya wezi, hata saa hii bado wanaiba. Jana tumesikia tena KEMSA, tulikuwa tunasikia hii ya COVID ndio ilikuwa ya mwisho, kumbe tena bado wanaendelea kuiba. Kwa hivyo tuna imani kwamba Mama Martha Karua ataiungana na sisi ili sisi tupate 100% kura kutoka Mlimani, tupate 100% kura kutoka Rift Valley. Sisi wale tunayojua mahali penye uongozi unaenda kutoka Western Region, tuchangie Mheshimiwa William Samoei Ruto awe rais. Wale watu wanalala waendelee kulala namna hiyo, na watapata nchi ya Kenya imeendelea mbele bila hao. Hiyo ndio namaliza, hiyo ndio statement yangu. Kama kuna swali yenye kuweka, nichukue nafasi hii niombe ndugu yangu Cleo Malala. Cleo Malala amekuwa na mbio kidogo, hata anaanza kuonekana ati yeye ndio ana mbio kushinda watu yote kutoka Western. Hiyo mbio nataka nimuombe apunguze. Sisi tuko na imani na Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Tuko na imani na Mheshimiwa Moses Wetangula. Tuko na imani na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Hao ndio watu walishikana, hawakuambia na mtu yeyote waende washikane. Hao ndio walishikana kwanza, washikane, wakae chini, wapange serikali yao. Na kama wanaona kwamba kati yao hakuna mmoja kutoka Central Region, wamuuzishe. Mimi ninajua kwamba ni afadhali uwe na robo serikali kuliko kuwa na opposition yote. You rather have a quarter of a government than to have the whole of opposition. Therefore, Mheshimiwa Cleo Malala saa zingine anakuwa mbio. Na nilisikia hata wakati ile walikuwa OKA, akaja akasema kwamba hata kama wako na Kalonzo na nani yule anajua watakuwa presidential candidate wao atakuwa Musalia Mudavadi. Walizungumza hiyo maneno mpaka OKA saa hizi imebomoka. Asilete hiyo tumbo joto kwa Kenya Kwanza ili atuharibie yale maneno tumetengeneza kabla yeye Cleo hajaingia kwa hii mfumo. Kwa hivyo aende polepole. Kama Cleo ana jambo la kusema aniulize, aniambie sisi tunatembea namna gani na Mheshimiwa William Ruto na tulitembea namna gani na Mheshimiwa Musalia Mudavadi 2013 ili tuweze kuenda pamoja. Sitaki maneno statements zenye ziko extreme zenye zinaweza kufanya sisi tuwe walegevu na watu wengine wakienda. Unajua akizungumza maneno mengi saa zingine tunaona ni kama anatumiwa. Ama namna gani ndugu zangu? Yes. Tunaona ni kama Cleo ameanza kutumiwa na watu wa opposition ili atuvunje sisi watu wa Kenya Kwanza ndio tuwe tushindwe kura hii inakuja. Cleo asiende beyond what he has said. Tafadhali arudi nyuma. Kama anataka kuna jambo ya ku console, simu ya Deputy President iko free, simu ya Musalia Mudavadi iko free, simu ya Wetangula iko free, simu yangu iko free. Tuongee kwa simu, tukubaliane kabla hajaenda kwa media kuzungumza maneno yale itakuja kuleta upotevu ama weaknesses upande wa Kenya Kwanza.